Kazi ya kunika uchi ya wanawake tunajua ni nani, kwa sababu tuko na proof kwa social media, yeye mwenyewe amepost. Hii nani alijua huyu mwanamke anaumwa na tumbo? Ni Sonko. Nani alikuwa na chat na yeye akiumwa na tumbo? Ni Sonko. Wewe unaweza kuwa unaumwa na tumbo una chat. Tumbo ikikuuma na chat. Mimi niumwa na tumbo, najua tumbo ni nini. Tumbo si meno. Una chat. Haya, Sonko ndiye alijua huyu mwanamke anaumwa na tumbo. Na ilikuwa ni saa ngapi? Na usiku. Akamwambia madosi ambayo anafaa achukue. Wacha hayo. Huyu Sonko ndiye alikula huyu mama akanika picha zake, hiyo iko uchi. Hii picha iko huko uchi. Nani aliweka mtandao? Na nani alijua yeye ni mgonjwa? Mbona tunasema ni Sonko? Kuna ile mwanamke alikuwa anafanya kazi kwa court, ambayo alikuwa secretary ya court. Si tolea video yake Sonko mwenyewe akishikashika matiti yake akimpost kwa social media. Na si huyo si wa kwanza. Huyu ya pili, na kuna wengine akina Chambini na Chege anapost. So anajulikana tabia zake. Alafu yeye mwenyewe ndiye anakuja kutetea kwa social media akisha post. Fuateni source ya hiyo video utapata ni nani. Kama si yeye, kama si mtu wake. Yeye kila kitu akifanya na record ndio anasema ni evidence zake. Nani alijua huwa anaumwa na tumbo? Si ni Sonko. Haya, wacha nikuwekee ma video wa Jacaranda usikie pia wanasema.
Jana muliona Millicent Omanga alienda akapanda mti usiku akapandwa. Alipandwa mpaka akazirai. Hiyo ni kitu iko kwa internet kila mahali. Alipanda miti, miti haijamea, miti haijapeleka mzizi, na yeye akapandwa akazirai.
Omanga alimangwa jana. Omanga alimwangwa kama jina yake. Na kuna matako mbaya kushinda kila mtu. Ay, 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 ay. Unasemaga Mount Kenya, matako ya Omanga akitoa nguo, ini ndio Mount Kenya. Nimeshangaa. Nimeshangaa asubuhi na mapema. Nasikia kitu imeingia kwa simu ting ting. Nadhani ni pesa. Kuangalia kumbe ni matako ya Omanga. Na mwenye alifanya hiyo kazi, mwenye alifanya hiyo kazi, ulifanya kitu ya maana sana. Huyu jamaa ni mjanja. Pia na mwenye anafanyaga hizo tabia ni Sonko. Unapenda bani Sonko alimkula jana. Sio mtu mwingine. Hizo ni tabia za Sonko, sio mtu mwingine. Hiyo ni ukweli yenye ukweli ya Mungu. Hata mimi ukiniuliza nani alikula Omanga jana, ni Sonko. Sio mtu mwingine. Sio Mungu. Yeye ndiye kuna hiyo tabia. Na tunaweza hesabu watu 10 yenye Sonko asai kula. Tunaongeza Omanga wa 11. So Omanga mambo yake iliisha jana. Na mimi sijui ni Wakisii wote ama ni Omanga tu kuna tabia peke yake. Sasa nikimalizia.
So ni nani alikuwa kwa hii room kushoot hii video alafu kuweka kwa social media? Wewe ukisafenywa, ukisapewa service, ukisapewa buju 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 buju, mbona sasa unanika mwanamke uchi yake? Ujui huyu unaweza kuwa dada yako, ujui huyu ni mama, anaweza kuwa mama yako, ujui huyu unaweza kuwa nini? Kumbuka, hata kama si umri mama yako, remember mama yako anaweza fanyiwa bila umefanyia huyu dada yako, mtoto wako. Wewe unapewa service jubu jubu, mbona unamnika jubu jubu zake? Tena umeweka video full kama kuuchi, haifai. Lakini mimi nawaambia wa Kenya wapende ukweli wa Kenya, lakini wacha niwaambie tena, wanawake wa Kenya hawapendi ukweli. So painful. Pole sana dadangu, lakini umenikwa kwa sababu kulingana na tabia zako, kulingana na vile unaongea, ndio maana unanikwa hivi. Sasa hao ndio watu wanasikia ma PS umepewa makazi hao. Assistant PS ni hawa. Hii serikali bana iko na vituko. Yaani umepewa ma single mother wote kazi kuonyesha uchafu zao huko kwa